We surrender our souls unto you. We surrender our life unto you. We surrender our living being unto you. We surrender everything unto you. We give you everything that we have. Lord, we say take over. Minister to us. Walk with us. Show us your ways. You are our Father. As we give you glory, we invite your presence. We invite you to speak to go with us. We invite your power to go with us. We invite your glory to minister to us. We invite you, Lord, let your kingdom be with us. Let your purpose, O Lord, come pass in our midst. We love you. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. In the book of Acts of Apostles, chapter number 13 and verses number 36. Acts of Apostles, chapter number 13 and verses number 36. The time is of our sign. We run with the time, we move with the time as the Lord enable us in the name of Jesus Christ. I'm still speaking about the soul. I want to bring introduction, then I brief a while about the soul. That's why I worship this morning and I tell God that I'm giving you all, I surrender to you all and everything that is within me. Because I've said that the soul of a man is a man himself. A soul of a man is a man himself. A soul of a man is a living being of a man. A man is not a body that you see. A man is not a statue that you see. That's why we have crippled, but they are alive. When you see a crippled person but he's alive, that person means he has a soul. The body is the one that has a problem, but the soul is not having any problem. That's why we have crippled. That's why we have blind men, blind women, but they have a soul. Their soul sees. They are blind in the world of the living, but they are spiritually, they are not blind. They see in the spirit. But in the life of the living, they are blind. That's why we have the deaf, the mute, or the dumb. They are dumb in the physical world. Their body is not functioning to speak, but in the spirit, their soul is speaking. When you see the deaf or the dumb person doing like this hands, that person is communicating in the spirit. The voice is coming out in the spirit. But in the physical, the body cannot bring out the voice. So a soul is a man. A man is a soul. A man is not a body. A man is a soul. That's why I said a man is combined with three: body, soul, and spirit. So I spoke about the body and I left on the way. We shall come back there later because many prayers are there. The devil attacks the body because when we are in the body, we cannot do what God has called us to do. So that's why the devil has to take us out of the body. So he left on the way, we shall come back there later. So I'm talking about the soul and the spirit. I'm not talking more about the spirit because the spirit lives in the soul. The soul lives in the body and the spirit lives in the soul. The body is the cover of the house of the both the spirit and the soul. So the body is the house of the soul. Then the soul is the house of the spirit. That's why I'm speaking about the soul. When the soul departs, you die or you sleep. In the book of Acts of Apostles, chapter number 14, because of the interest of time and verses number 36, I want you to mark that scripture very well. The Bible says, for after he had served his own generation by the will of God, I love this version. For after he had served his own generation by the will of God, David fell asleep. Another version says, David rested. Another version says, David died. But David not died premature. There's something I want you to capture here. After he had served his own generation, I cannot die before finishing the work that the Lord brought me to do. We Refusing premature death. We are canceling premature death. We are rejecting premature death. We are nullifying premature death. We scatter life. When he was anointed king over Israel, the Bible says Saul rose against David. David did not stick there. The Bible says David will run always, defending his life, running for his life, trying the level best to keep his soul alive. Amen. David is the one who is writing many, many things about the soul will be found in the book of David. Because David understood the importance of a soul. If you miss a soul, then you have to sleep. Amen. Amen. I said I'm still in introduction so that I bring the word. When you meet the soul, you die. So David could run using the body, protecting the soul, saving the soul. Because the soul is alive. I told you last time, what is a soul? And I said a soul is a human being. The soul is your life. So when you miss it, you have missed the life. Amen. If you catch that, you'll be well. So the Bible says, after he had served his own generation by the will of God. I'm talking to intercessor, and I want this to sing to the intercessor. I don't want this to sing to everybody. I want this to sing to the intercessors. Because I say this message I was given because of the intercessor. The message that I was speaking about God has a spirit, a soul, and a body. And the message that I spoke about the body of a human being, now I'm speaking about the soul of a human being, and I will be speaking about the spirit of a human being. This message I was given because of the intercessor. Ujumbe huu sikupewa kwa sababu ya kanisa lote. Ujumbe huu nilipewa kwa sababu ya intercessor. Ndio maana Yesu angechukua Petro na anachukua Yohana na anachukua Yakobo na anawacha wanafunzi wengine. Ndio maana Yesu angewacha wanafunzi akishahudumu miracles zimeshafanyika, wagonjwa wamepona, vipofu wameona, mapepo yametoka, mabubu wameongea. Maandiko yananiambia kwamba Yesu angewacha watu wakiwa na wanafunzi na yeye anaenda mlimani, alafu anakaa mlimani usiku wote. Kuna siri Yesu alijua ambapo watu wengine hawakujua. Akichukua wale vijana watatu wenye nimetaja, kuna siri ambayo alikuwa anatamani ya kwamba hawa vijana watatu waitambue, ambao si ya watu wote. So kanisani hatuwezi chukua chakula ama hatuwezi chukua neno la intercessor tulipatie kila mtu. Ndio utapata some teachings za intercessory ziko ngumu sana kuzielewa na kuzifafanua na kuzitambua kama teachings za kanisa mzima. Kanisa mzima mtu atasimama hapa na anaongea na watu wanasikia wamebarikiwa, wanasimama wanainua kiti. Lakini intercessor ukikuja kuzungumza vitu za kindani, utapata intercessor wanakuangalia wamekasirika. Kwa nini? Kuna mambo tofauti tofauti kuhubiriani moja. Ni kulingana vile mtu alivyoitwa na kulingana vile mtu alivyo na kulingana vile mtu mahali penye anataka akawe. So unazungumza na intercessor. Intercessor, sikiza, Biblia inasema wakati Mungu alimleta Daudi, Daudi alikuwa kwa kizazi chake. Ni maandiko, sizungumzi mambo yako. Maandiko yanasema na hawa wanaokota ya maandiko ni mitume. Yesu ameshaondoka. Sasa mitume wamebakia. Mitume wanasema kwamba Yesu, wanasema kwamba Daudi katika kizazi chake alitumikia watu wa kizazi chake kulingana na makusudi au mapenzi ya Mungu. Alafu maandiko yanasema wakati kizazi chake kilifika kikomo, aliweza kulala, nafsi yake iliweza kuondolewa wakati kizazi chake kilifika kikomo. When the generation of David came to an end, nitakuonyesha ilifikaje mwisho, alafu ndio tutaanza, ndio nafsi yake ikatoka. Lakini kama haijafika mwisho, haingetoka. Na ukumbuke, as an usher, as an intercessor, nimekuambia David ungemuona kila mara akikimbia msituni, akikimbia milimani, akitafuta kuuawa. David hakukaa kifo kikaa hapo. Unisikize, wewe si kama mshirika, uache kukaa mjinga kama mshirika. Mshirika kifo kikikuja atakaa hapo na akaenda hapo. Lakini intercessor unapaswa kufika kwa kizazi chako Was working there to excuse life. David huyu ambao Biblia inasema hapa, Biblia inasema Daudi huyu mmoja huyu ambaye Biblia inasema akienda kukutana na Goliath hakuenda kwa nguvu zake, alisema kwa Mungu wa majeshi ya Israeli ambao umewatukana. Mwache imani ingine ya kijinga. Imani ya kijinga mwache. Mimi nachukia watu wenye wanajifanya wameokoka alafu wanafanya fanya vitu nasema God is there, God will protect me, God will lead me. Kuna mahali pa Mungu inasesa, naongea na inasesa. Kuna mahali pa Mungu na kuna mahali ni wewe. Mwache dhambi. Kuna mahali pa Mungu na kuna mahali ni wewe. Don't think ya kwamba hii sihubiri watu wote, watu wote siwezi hubiri hivi, watu wote sitawaacha. Nitasema tu Mungu awapatie siku mingi, mufikishe nini. Lakini na sasa nitakwambia what made David kufika generation. The Bible says after serving by the will of God. Wewe unajua Mungu amekuchagua kwa kizazi chako kwa katika Mungu kwa nini? Have you ever asked yourself how many people ambao ulikuwa nao? Watu wangapi wenye mmesoma na watu wangapi mmetembea nao? But they are not born again until today. And if they are born again, they go to the church at saa 4. Lakini wewe unaweza kuja kwa saa 10. Have you not sat down and asked yourself why? God has his will. Mungu ana makusudi yake. Amen. Alafu the Bible says, after he has done that, the Bible says, David fell asleep and was ended to his fathers and saw corruption. Kuna mtu anisomee Kiswahili. Nataka uangalie hili jambo kwamba and he ended to his fathers and saw corruption. Ndio kitu nataka nikwambie. Alafu when I'm talking about the soul, you will understand.
Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake,
Yes. Alilala. Akawekwa pamoja na baba zake,
akaona uharibifu.
akaona uharibifu. Hiyo ndio kusema nini? Ya kwamba ilipofika wakati wake kutimia, Daudi alikufa. Daudi alikufa, the soul went. After he has served. Intercessor, we are called to serve. If you are intercessor, listen to me. Kama wewe unajiita mwombezi au unataka kuwa mwombezi, nataka ujue hili jambo ya kwamba mwombezi ni mtu ambaye ameitwa kutumika kwa kizazi chake. If there's people ambao Mungu hawezi toa duniani kwa upesi, ni waombezi. Na kama kuna watu shetani anatamani sana, ni waombezi, aondoe. Na kama kuna watu Mungu anapigania wasiondoke, ni waombezi. Not everybody, not a believer. Get man, get me clean. Not a Christian. Kama kuna watu Mungu anatetea ni waombezi. Ndio maana Ezekiel anasema namna gani? Ezekiel anasema katika Ezekiel anasema katika Ezekiel 22:30, anasema kwamba then I looked for a man, nikatazama mtu miongoni mwao anayeweza kusimama ajenge ukuta. Huyo ni mwombezi. Nami nikaona hakuna, basi ghadhabu yangu nimeimwaga. So unaposikia kwamba this man David, he fought and he made sure during his life when the sword was still in the life of David, David made sure that he's serving his generation. When the time came he expired, nitakuonyesha si miaka michache. When the time came he has expired, then he died. Then he died. Gloria, you have not just come people to see you. And if men are telling you outside there you are beautiful, it is true you are beautiful. But you need to understand, you are in the generation that you are living today to serve God. If you come to know that, there's no day you will sleep. But if you don't know, you fall. Kuna kitu kimoja kujua why am I living, na kuna kitu kingine kujua tuko tu hai. Ni vitu viwili tofauti. Kwa nini ninaishi? Niko hai. Ni vitu viwili tofauti. Yule ambaye anaona niko hai hana kitu cha kufanya, lakini yule ambaye anajiuliza kwamba kwa nini ninaishi, kuna kitu ambacho anafanya. So Biblia inasema na akafa na akakusanywa na baba zake. Inamaanisha nini? Inamaanisha everybody that is alive from Adam will die. That is Genesis chapter 3 verses number 19. Everyone that is alive from Adam will die. So he was gathered with his fathers. Neno kwamba and he saw corruption inamaanisha kwamba the body decayed, mwili wake ulioza.
Your soul. Kwa nini mnapenda sana miili yenu? Kuinamirisha, kuipaka mafuta, kuirembesha, kuitengeneza, kuisugua, kuifanya ionekane inang'ara, na hamwazi kuhusu soul. Mwili itaoza, lakini soul, eternity, kuna mahali itaenda. Ndio maana I'm talking about the soul. Intercessor. Siongei kwa kanisa mzima, naongea intercessor. Mimi si kama watu wa kawaida. I am an intercessor. Hezekiah wakati aliambiwa kwamba tengeneza mambo yako utakufa, Hezekiah aligeuka kwa ukuta because he knew that God is about to take the soul. The body inaenda kurot, the soul is going. Akaambia Mungu, remember how I have walked with you when I was alive. Kumbuka vile nimefanya, nimetembea na wewe nikiwa hai. And God said, I've added you 15 years because ukiwa in the body, you will serve me and you do great things. Amen. Amen. Lift up your hand and say, my Father, my Father, kama ningali naishi, nisaidie leo nitambue kwa nini niko hai, kwa nini niko hai, kwa nini niko hai. Mwambie Bwana kwa sekunde 5, nipe ufunuo kwa nini niko hai. Maanake sitaki kaa kama mtu wa kawaida. Nikiona siku nimeona kama ni kawaida, nikiona mwaka ni kama kawaida, nikiona mwezi ni kama kawaida. Lord God, open my eyes, enable me to see, enable me to understand. One time, one day, I will depart from this body. When I will depart in this body, my Father, the body will decay, but my soul, my soul, my soul, my soul, my soul, where will my soul go? Help me, my Father, open my eyes as an intercessor, as your child, as your servant, as I chosen one. May you open my eyes. May you make me to know that when the time will come, the time that will expire, when my years will come to an end, when I will grow up, when I will be mature enough and reach an old age and be filled with my years, Lord, help me to understand. When I see each and every day, help me to know. When I see each and every week, help me to understand. When I see each and every month approaching, help me to understand. The month of November, hear the word of the Lord. I will never suffer in the month of November. November hautanitesa, November hautanikalia, November hautanitumikisha, hautanisumbua, hautanifinyilia chini. And November, lisikia neno la Bwana. I have seen November for I to prosper. I have seen you November for me to rise. I have seen you November for me to move forward. November, listen unto me. I have entered in you for me to be in another level of anointing, the level of prosperity, the level of walking in holiness, the level of understanding the will of God. November, November, I shall not be intimidated by you. Hear the word of the Lord. I will never again see the month of November and as it begins in the year 2025 under the heaven again. And I declare all the blessings that accompany with the month of November accompany come where I am. No! Kwa maana sitaona tarehe kama hii, sitaona mwaka kama huu, sitaona mwezi kama huu. Basi baraka zote za mwezi huu nijilie, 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 nitafute, nitafute, nitafute baraka zote za mwezi huu ambazo zimeandamana na jina langu. Ninaziita kwenye milima, naziita kwenye miamba, naziita popote zilipo, nijilie, nitafute. Sitakuwa maskini kwa mwezi kama huu, manake naishi mwezi huu na sitauishi kwa mwaka kama huu tena. Sasa lazima niinuke, lazima nifanikiwe, lazima niwe na afya, lazima ninawiri, lazima niwe salama, lazima yakuwe sawa. Na ninatabiri kwa mipaka yangu yamesha kuwa sawa, ninatabiri kwa malango yangu yamesha nikubali, natabiri sehemu zote nimekubalika.
I shall suffer no more. I shall not be intimidated. I shall not be intimidated. I shall not be oppressed down. I shall not fall. I shall not decay. Powers to make me to decay. Hear the word of the Lord. You are not my portion. In the name of Jesus. In the name of Jesus. First Chronicle chapter number 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29. Nipe 27 alafu nipe 28. Kuna kitu hapa lazima mjue.
Na wakati aliyotawala juu ya Israeli ulikuwa miaka 40.
Yes.
Miaka 7 alitawala Hebroni, na miaka 33 akatawala Yerusalemu.
Yes. Yes.
Akafa mwenye umri mwema.
Unasikia vizuri kweli? Unasikia vizuri kweli? Pastor Nelly, wacha mambo ya kulalamika kusema kwamba my ears are advancing, my ears are going, my ears. Wewe ungekuwa siku za Daudi ungefanya maajabu. Unatiwa mafuta hivi, unaambiwa kwamba utakuwa mfalme wa Israeli. Unapomaliza kutiwa mafuta hivi, unaenda unakutana na Goliath. Unaua Goliath, unafikiri kwamba people clap at you and they make you king. Wakati watu wanaanza kusema umeua wengi kuliko yule, vita vinaanza, unapotea milimani, unaanza kulala nje. And you are anointed as a king. So don't worry. Sometimes you are alone because you are thinking you're looking out to the flesh. You will decay the soul. Think about the soul. Fikiria kuhusu nafsi yako. Wacha kuangalia mambo ya kimwili sana, mambo ya kimwili sana ndio unapotea maisha, unapotelea pale, unaishia hapo. I've seen people ambao wakiokoka wanawake wana move from church to another because they are looking for babies. If they don't give birth, they go to another church. If they don't give birth, they go to another church. If they don't give birth, they go to another church. That people are concerned with the body. They are not concerned with the soul. They don't think about the soul. They think more about the body. Ni mwili tu watu wanafikiria ni ambao utaoza. Watu wafikiri kuhusu ufalme. Biblia inasema this man reigned for what? He reigned how many years?
Miaka 40.
40 years. He reigned 40 years. Na unajua sijafika tu nikuletee story, ningeanza kuletea story one by one. Ungeona mtu akiteseka na miaka inaenda mpaka ungesema hai, hiyo mimi siwezi. That's why when God anoints some of us as intercessors, listen to me, I'm talking to intercessors, naongea na waombezi. Wakati Mungu anatupaka mafuta kama waombezi, tunamaliza sana tukiangalia vitu vya kimwili, vitu vya kimwili ndio tunapenda sana vitu vya kimwili. Mimi nimekaa kanisani, mbona miaka yangu inaenda sijaoa, nitakuwa mzee, nitakuwa mzee, nitaoa. Yaani vitu vya watu wanaangalia sana ni vitu vya kimwili. Enda kwa kitabu cha Luka, angalia chapter number 2. Kuna mwanamke pale ambaye alioleka, alikaa na mume wake muda gani? Muda gani?
Miaka 8.
Alafu akafa. Alafu akakaa hekaluni miaka ngapi?
80.
80 years in the presence of God without a husband. See, mimi nataka nikwambie what is intercessor. And the Bible says this woman was a prophetess. You want to prophesy, you want to see the spirit, but you're not ready to pay the price. Ni mwili ndio unapenda sana kuliko nafsi. Never. Mtakaa tu hivi kwa mimi. Ukitaka kuingia katika roho, lazima ufike mahali ujue kwamba mtu yule ambaye alienda kwa roho na mtu yule ambaye vitu vya roho vinatendekana kwake ni mtu wa namna gani. There's a time nilikuwa naongea na mtu wangu, nikimwambia many pastors, they are after the material things of this world. They waste away because of the things of this world. This world, they think about the things of this world. They don't think about the soul. They don't think about the kingdom. Ndio maana last time nikakwambia, Yesu akauliza, what can a man exchange for his soul? Mtu atabadilisha nini na nafsi yake? Itafaidi nini mtu kupata ulimwengu wote na kisha baadaye ni Yesu, sio baba yangu, ni Yesu. Baadaye aipoteze nafsi yake. So think about the soul. Ninaongea na waombezi. If you want to call yourself intercessor from today, think about the soul. You are serving for a moment, you are serving for a period. After that period, you will die. Then when you Himself and take up his cross and follow me, to be crucified and die. Then that person is me. Alikuwa anaongea kuhusu intercessor. Not all members, intercessors. Can I show you an example? Jesus was crucified with the two guys. The other guy this side and the other guy this side. Another man, one of them was an intercessor, another one was not intercessor. Ijapokuwa walikuwa robbers, but one of them was intercessor, another one was not intercessor. One was a member. He said, all of us, we are suffering. Yes, all of us we are getting pain. All of us we are here. Let us enjoy. But another one said, are you talking like a man who does not fear God? Do you know that we are supposed to pass on the mercy? But this man, he has not done what he deserved to be punished. And I say, Father, Jesus, my brother, my friend, my colleague, remember me when you go into your kingdom. Jesus says, today in the evening, I shall be with you. That man was intercessor. But they were both on the cross. So don't tell me that I am with Christ, and Christ is the Lord, I'm born again, Christ is my Savior. Oh, no. We have an intercessor. Then we have a normal person on the cross. When you come with a cross where I am, I don't take you without any value because you have three crosses that I know. We have the cross of the Lord Master Jesus Christ. We have the two cross of the robbers. That's why in demonic world they are using the cross also. Many Christians, they don't understand why in demonic world they are using a cross. A topic of another day. Let me talk about intercessor. So the Bible says he reigned 40 years. Gawanya hizo miaka for us. Gawanya, gawanya, gawanya haraka. Gawanya haraka, si hapo imegawanywa hapo. Hiyo hesabu ni rahisi.
Miaka 7 alitawala Hebroni na miaka 33 akatawala Yerusalemu.
33 he reigned in Jerusalem. And 7 years he reigned in Hebron. That is death. Then let's go.
Akafa mwenye umri mwema.
I tell you the word. Are you getting that? I have seen pastors have gone to preach, and they went to preach with the 25 years, with the 30 years, and then they preach 10 years, and then they die. Can I show you one in the Bible? One in the Bible is called John the Baptist. How many times, how many years does he live preaching the gospel? You are saying, my years are going, Pastor, nikikosa hii sasa sioni kama nitaenda. My years are going. You are concerned with the things of this world. You are looking to your age and you are looking to the flesh. Leave aside those things. Look at the spirit. See what God is doing. The Bible says this man served the Lord and he continued serving the Lord in his generation. Instead of murmuring and making a lot of noise, you need to kneel down and pray like intercessor and say, Lord, I know even if I can go to preach with 70 years, I will preach until I'm full of age. That a person goes down and then he dies down. Don't complain. Don't complain. Ah, sijajenga. Niko naangalia miaka yangu inaenda. Sijanunua miaka yangu inasonga. Hiyo kama kuna kitu mimi nilisahau ni hiyo. Kama kuna kitu sio concern na ni hiyo. Go and see my colleagues. My colleagues, they don't have a church like this, but God see the house that they are living in. God see the mansion that they are building. Do you wonder? My fool? I'm not a fool. I know one thing that will make me to serve God in a long time is not to count the years I'm living here on earth. It's to serve Him diligently, to seek, to sort myself in God. Is it the Bible? Or not the Bible? I thought I'm talking to the intercessors. I'm not talking to church members. I'm talking to the intercessors. Is it the Bible? Mwache mambo ya kulia mbele za Mungu na kulalamika. Anza kuomba. Unajua kuna kuomba na kuna kulia na kuna kulalamika. Wacha mambo ya kulia na kulalamika. Begin to pray. Pray. Tell God, you know, I have seen people running to build the muscles. They raise up the muscle, they build the muscles, and then after they build the muscle, they leave the muscle, they In a good old age, full of days. Let me emphasize another thing I'm about to talk here. The Bible says the man died of the full age. Why? If you go to the book of Psalms, you get this man is the man who spoke more about the soul. This is the man who spoke more about what, how the enemy, the demons, the powers of darkness is against him. This is the man who prayed a long time. This is the man who said, I shall not die, but I shall live to declare. This is the man. That's why he lived long. That's why he lived long. There's another verse he says somewhere, my foot was near to sleep because I was in defeat because of the unrighteous person getting rich. I remember one day Elizabeth asked me that question. Elizabeth asked me that question in the Bible, and Elizabeth said, why is unrighteous people are prospering and yes, righteous are suffering? Can you remember those days? David said, my sleep, I was near to sleep. My neck was near to sleep because I was in need. When I saw the wicked prospering, he was there to leave the prayers and go to look for riches. But you see what the Bible says now. The Bible says he died the full of days because he knew the secret. Aya, mtu wa mitambo utaachia hapo mstari utanipa baadaye wakati nataka kutandika maombi. Kuna vitu hapa siwezi kuzungumza, nitaharibu. Yule ambaye anakuja leta sielewi natoka hapo nitaikuta mbele. Amen. Lift up your hand and declare, my Father, my Father, anybody standing on the way, any demon standing on the way, any powers of darkness standing on the way to destroy me before my time, hear the word of the Lord. What are you waiting? Scatter, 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 scatter. Shout, I will not die prematurely in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu, sitakufa mapema. Sema kila roho zinazoningojea na zilizotumwa zije zinikaribishe kwenye mauti. Ewe roho za mauti, roho za magonjwa, roho za uwete, roho za kuyumbayumba, roho za kurudi nyuma, roho za kutoamini, roho za kutokuwa na power ya Mungu, ewe roho ambao umetumwa nafsi yangu, roho yangu, unangoja nini? Scatter, scatter, shout, let there is scatter. Say, let there is scatter. Say, my Father, my Father, kuanzia leo najiingiza kwenye jeshi la mbinguni. E malaika Mungu, niweke kwa nafasi. E Roho wa Mungu, niweke kwa nafasi. Niko hapa kukaa na kutimiza nilichokuja kukifanya. Sema kila nguvu zote ambazo zimeinuka kwa sababu zimeniona na kutambua mimi ni hatari, ninatangaza, ewe nguvu, hautaniweza, hautanigusa, hautanishukisha. Scatter, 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 scatter kwa jina la Yesu. May you be seated in the name of Jesus. Let's move on. Give me in the book of Isaiah. Isaiah chapter number 14, and give me verse number 12. Isaiah 14, give me verse number 12. I'm speaking about the soul. Isaiah 12, Isaiah 14, 12. If you are writing, write Isaiah 14, verse number 12 to verses number 14.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi!
Yes.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya Mawingu. Nitafanana na yeye aliye juu.
Haya. Sasa ndio nataka kuanza. Kama unaandika, nataka nikupe kichwa cha ujumbe na kisha tuanze. Nataka kuzungumza kuhusu kwa nini shetani anahitaji nafsi ya mwanadamu. Unaweza ukaandika kwa nini shetani anahitaji nafsi ya mwanadamu. Unaweza ukaandika kwa nini shetani anapenda nafsi ya mwanadamu. Unaweza andika kwa nini shetani anawinda nafsi ya mwanadamu. Unaweza andika sababu saba, kwa sababu ni vitu saba nimeweka, ni mingi lakini nimeweka saba. Unaweza andika